Secrets of Heaven. Read, understand.
Kumbukumbu la Torati 21 ama 21 mstari wa 10 mpaka fasi nitakwambia basi.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati unapotoka kwenda kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako anawatoa mkononi mwako, na unawachukua wafungwa, na unaona katikati ya wafungwa mwanamke mzuri sana, na unamtamani, na unataka kumtwaa kuwa mke wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Halafu utamleta nyumbani mwako, naye atanyoa kichwa chake na kukata kucha zake,
Ya kwanza atafanya nini? Atanyoa kichwa chake, atakata kucha yake, kisha
na ataondoa vazi la utumwa wake,
atatosha vazi yake ya utumwa.
na atakaa nyumbani mwako
Atakaa nyumbani mwako,
na kuomboleza baba yake na mama yake mwezi mzima.
atalia kwa ajili ya baba yake na mama yake mwezi mzima.
Kisha utaingia kwake,
Utaingia kwake, uwe mume wake,
uwe mume wake, naye atakuwa mke wako.
naye atakuwa mke wako.
Na itakuwa kama huna furaha naye,
Kama hata kufurahisha,
utamwacha kwenda pahali anapotaka,
tosha haya, aende kote kwenye anataka, lakini
lakini usimuuze kabisa kwa fedha,
usimuuzishe kwa fedha, usimuuze kwa fedha,
usimtendee kama mtumwa,
usimtendee kama mtumwa. Shuka
kwa kuwa amenyenyekeza.
amenyenyekezwa. Tusome Kifaransa hapa 21:10 Deutéronome. Nyote si mko wasomi? Musome pale 1 2 3. Karibu. Lorsque tu iras à la guerre contre tes ennemis, si l'Éternel les livre entre tes mains et que tu leur fasses des prisonniers, peut-être verras-tu parmi les captives une femme belle. Endelea. Endelea. Alors, tu l'amèneras dans l'intérieur de ta maison, elle se rasera la tête, elle se fera les ongles, elle quittera les vêtements. Amen.
Amen.
Nous pouvons nous asseoir. Shangilia neno. Wakati ya confinement nilipata ujumbe kufundisha somo ambazo nimefundisha zamani. Na hii somo nataka kufundisha ni moja kwa somo nimefundisha miaka 13 iliyopita. 13 ans passés. Fundisha katika miji mingi sana, Bukavu wapi. Zikaingia kwa audio lakini hazikupata nafasi nafikiri hata ya kufundishwa hapa kanisani. Sasa hata wiki hii kuanzia kesho tarehe 11 ya hii mwezi tunaanza mkutano mkubwa ya siku 12, na kila siku 15h mpaka 18h tutakuwa mpresence ya Mungu. Siku moja itakuwa inaonesha mwezi moja. Tutakamata possession ya 12 mois mu 12 jours. Na nitapata nafasi ya kufundisha hizi somo ambazo zinajaa mafunuo sana. Shika tu mkono ya jirani, mwambie mwalimu atazungumza na mtabarikiwa zaidi ya kawaida. Somo nzuri nasema hivi: mateka ya askari, au niseme mwanamke aliyeshikwa mateka katika vita. Kwa tafsiri nyingine naweza sema Askari ambaye ni mpenzi hata ndani ya mapambano, kwenye shamba la vita, lakini askari huyu anakwenda kuonesha mapenzi. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha mwisho cha maneno ya Musa kabla aondoke na kujiendea zake. Mungu akampatia kumbukumbu ya Torati. Torati ilipewa mkitabu cha Kutoka, lakini kumbukumbu la Torati ikapewa ndani ya hiki kitabu ambao tunasoma saa hizi. Manake Mungu anapoanza kumtosha mtu katika maisha ya dunia na kumwongoza kufika katika mahali ambapo anatakiwa kufika, ndani ya Kutoka Mungu anampa sheria. Lakini kabla uingie Kanani, kabla uingie kwa kuinuliwa kwako, Mungu anakupatia kumbukumbu la sheria au la Torati. Matatizo tunao na washirika wengi ni kwa sababu walipotoka katika maisha ya dunia wakaingia kwenye makanisa, hawakukutanana na mafundisho, hawakukuta neno. Walitoka toka tu wakakuta miujiza, wakakuta unabii. Sasa hakuna sheria ambayo wanaweza kumbushwa. Kitu kinaweza fanya mtu ambaye alikuwa anaanguka asimame ni kukumbuka sheria. Kitu kinaweza fanya mtu ambaye anaingia Kanani aabudu Mungu na asifu Mungu ni kukumbuka sheria. Sasa Musa, Mungu akampa kile kitabu ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Sheria. Na walipotaka kuisahau, wakati Musa anakufa, tena Mungu akashuka akamwambia Joshua, usiache kutafakari, kwa tafsiri nyingine kukumbuka maneno ya kitabu hiki cha sheria. Manake kama mkusikia yenye Musa alisema, mimi Mungu nakuja kuambia Joshua, usiache kukumbuka maneno hii ya sheria, isitoke kinywani mwako, uitafakari usiku na mchana. Siku Mungu atakuinua, kumbuka sheria ya Mungu, itapunguza kiburi kwako. Na ni kitabu ambacho mnajaa mafunuo makubwa tena ya kushangaza. Ni mule anasema utakapokula na kushiba usimsahau Mungu wako. Mtakapofika katika nchi ya Kanani msiwadharau wageni, kwa nanyi mlikuwa wageni katika nchi ya watu. Mnaandikwa sheria nyingi sana. Nafikiri kwa hizi siku zote tutazungumza hasa kuhusu kumbukumbu la sheria. Binti anapoanza komaa ndani ya nyumba, mama aliyefunzwa anaanza kumpatia binti sheria. Mwanangu, mtu anatembea hivi, mtu anatembea hivi, binti mtu anatembea hivi. Atakapokuwa karibu na kuolewa, atakumbuka sheria ambazo mama alimpatia. Shida ni kwamba huna sheria ya kuwapatia watoto, ndio maana hata wakiolewa vitu vinakataa. Unapoingia katika maisha ya kiroho, hakikisha sana unafunzwa mpaka unakaa kwenye misingi ya neno. Una kitu ambacho utakumbuka. Maombi ambayo haitoke katika neno haina nguvu. Maombi ni maneno ya Mungu anaokumbushwa. Manake tunamwambia kumbuka ulisema hivi, kumbuka ulisema hivi. Unapomkumbusha Mungu kwa maombi, neno lake inageuka majibu kwako. Unapokumbuka sheria ya Mungu, kuna watu unawasamehe hata kama wakuomba msamaha. Kwa maana katika kumbukumbu la sheria kuna vitu vinaandikwa na ni vya msingi zaidi. Najua kuinuliwa ya Jehova Nisi ni karibu, kuinuliwa yako ni karibu, lakini kabla haujainuliwa, ingia kwa kipindi cha kupata sheria. Alafu anasema hivi hapa, aseme siku mtaenda kuvita, Kupigana na maadui zenu. Mungu akiweka wale maadui mikononi mwenu, ukiona mna wafungwa na mwale wafungwa mna mwanamke mrembo sana, Biblia ndio inasema mrembo sana, ule mwanamke usimuue, umkamate umgeuze mwanamke wako. Lakini kabla akuwe mke wako, mfanyizie shughuli tatu. Shughuli ya kwanza, akate makucha. Shughuli ya pili, anyole kichwa chake. Alafu ya kufuata, atoshe mavazi yake ya utumwa. Kisha mpatie mwezi moya aliye kwa ajili ya baba na mama yake, na baada ya pale unaweza kuishi naye kuwa mke wako. Lakini kama hataendelea kukufurahisha, mwache aondoke kote kwenye anataka. Manake akikufurahisha unaweza kaa naye na utazeeka naye. Sasa hizi ni shida sana. Kabla niende kwa mafunuo ya undani, nikamate vitu nne juu juu sana. Mtakapoondoka kupigana na adui zenu, kitu cha kwanza, manake Mungu anataka kutuambia hawapiganake na ndugu, hawapiganake na rafiki, hawapiganake na mtu aliyekutendea mema, wanapiganaka na adui. Siku utaona mtu yuko na kupiga vita, elewa ni adui. Haiwezekani muombe Mungu moja, mchangie meza ya Bwana, alafu na mpigane ninyi kwa ninyi. Ndio maana Biblia inasema siku mtaenda kupigana na adui zenu, manake hawapigake mtoto wa mama. Kama jamaa itaingia ndani chuki ya kutokupatana, itajaa umaskini, itakuwa mateka ya wachawi. Kwa maana kuna wachawi ambao wanashambulia mpaka wamalize. Wakiona mna chuki ya mpendane wenyewe kwa wenyewe, watawaua bila gharama. Kwa hiyo wanapiganaka na adui. Jambo la pili, aseme Mungu akiweka wale maadui mikononi mwenu. That is very deep. Manake mnaweza pigana vita, lakini ushindi mwenye anaipanaka ni Mungu. Mungu akiweka maadui mikononi mwenu. Mwandishi aseme zile silaha zikiwapa ushindi, zile silaha zikiwainua, lakini Mungu akiweka maadui mikononi mwenu, unaweza enea, unaweza soma, unaweza kuwa na kila kitu kile, lakini kama Mungu haingilie kati shida yako, utabaki vile vile. Lakini pia uelewe kwamba Mungu hatawapa ushindi pasipo kupigana. Mpangilio ni yako, lakini atimizae ni Mungu. Utapambana vita, lakini ushindi Mungu atakupatia nayo. Manake kuna hatua zenye unatakiwa kufanya mwa hii Januari. Unapanga maisha yako, Disemba Mungu anakutimizia ndoto yako. Mungu haendake kinyume ya kile kenye wewe ulipanga. Ukiplan kununua nyumba hii mwaka, haitaisha bila kuinunua. Na ukiplan kubakia mtu mwenye hana mipango yoyote, maisha yako itashindwa. Shika mkono ya jirani mwambie, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Kuokoka ni sawa, lakini Mungu hatafanya yote ambayo wewe ungepaswa kufanya. Kuna sehemu yako yenye unatakiwa kufanya na kuna sehemu ya Mungu atafanya. Mungu hawezi kukuheshimisha wakati hujiheshimishi. Mungu hawezi kupatia wakati hautafute. Ndio maana anasema tafuteni nanyi, manake anayepana ni mimi, lakini anayetafuta. Ombeni nanyi mtapewa. Anayeomba ni wewe, anayepana ni nani? Ni Mungu.
Ni pale unaona Daudi mbele ya Goliath anasema, unanijia kwa mipanga, kwa mikuki, kwa nini? Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini baada ya kusema jina, akalokota jiwe, akaitia mjareti, akajua nikibakia na mambo ya jina tu kichwa itaenda bila kujua. Kumbe niweke jina na niweke nini? Jiwe. Angalia, weka upako na uweke diplome. Weka kusema kwa roho na uweke utakaso. Weka kuishi na Mungu na kuishi na watu. Vyote vinatembea sawa sawa. Plani maisha yako vizuri na Mungu atatimiza. Biblia inasema ukifurahisha Mungu atatimiza haja ya moyo. Kwa hiyo haina maana ufurahishe Mungu na una haja ya moyo. Atatimiza nini? Ukipenda kumpendeza Mungu sana, kuwa na kitu ambacho we mwenyewe unatamani kwa moyo wako. Kwa maana ukifurahisha Mungu sana na hauna haja ya moyo, utamchukia kesho. Kwa maana hakuna kile ambacho atatimiza. Lakini ukimfurahisha na uko na haja ya moyo, kitakapotimia utafurahi zaidi. Kwa hiyo ukitaka kutumika na Bwana vizuri, kuwa na mzigo katika moyo, na chochote ambacho unawaza katika moyo, Mungu iko pale kwa kukitimiza wewe. Kwa hiyo wasikuletee zile unabii za kusema Mungu anasema uolewe na huyu, na unamwangalia haiko katika chaguo zako, haiko Mungu. Mungu apatiake mtu kikwazo. Mungu anapatiaka Mungu furaha ya moyo wako. Niko tunaambia mtu mmoja, ile quality ya maisha yenye ushatamani Mungu akupe, njoo yenye atakupatiaka wewe. Niko tunaambia mtu wa roho asubuhi ya leo, zile ndoto za kuinuliwa zenye uko nazo, njoo ze Mungu atatimiza. Nataka niingie katika roho saizi, chochote kenye ulishakaomba Bwana hautakufaka bila kukiona. Ndio maana katika maisha ya kiroho kuwa na plan. Plan yenye uko nayo leo njo ushuhuda ya Disemba. Kwa sababu plan yako ama focus yako inakuimpose jinsi ya kutembea. Siishi kama mtu mwenye hana mpango. Mtu ambaye ana mpango, ukimpatia $100 anaiweka kwa mpango. Mtu hana mpango, ukimpatia $100 anauliza mwenzake, tutembelee wapi? Twende wapi? Hana mpango. Binti ambaye ana mpango, ukimchumbia leo Januari, anakuuliza vizuri, unanipenda sawa? Kwa nini? Oh, niliona uko unatembea nika okay. Mpango wako ni nini kwangu? Oh no, tunaweza tu nani kwanza? Unajua watu wanajuana nyuma. Binti anasema no, muda wa kupoteza tena. Niko kwa dakika 90 za mechi. Kwa hiyo uniambie kama utanioa mwezi wa 5. Kama hauko pamoja na mimi, tafuta Simire au tafute Margarita. Haiko kusema iko na pupa, anajielewa. Niko naeleweka au sieleweke hapa? Impose. Oh, sijakuwa tayari. Unaona, uende kwanza, siku utakuwaka tayari, tutaendelesha biashara, kwa sababu vitu ya kuishishi tena kwa kubahatisha ile tunaikataa. Tengenezea maisha yako sura moja hivi, na watu wataheshimu ile sura kwa maisha yako. Mtu yeyote ambaye hana mpango na wewe, achana naye haraka. Muda ni mfupi sana. Nani kwa hapa aseme amen mara tatu? Lakini sikia, nimesema hivi, usifanye urafiki na mtu yoyote ambaye hamuna faida ndani. Unaona mwezi mzima hauyapata kitu kiroho wala kimwili. Achana haraka, vuta namba kwa simu. Oh, mbona uonekanake tena? Mwambie niliona kama ni mizigo kwa mizigo.
Dunia ya leo haiko ya kupondeana, ni kusaidiana. Sahi, ni kusaidiana. Haya, nasikia kuna mtu Mungu atambadilishia maisha kwa tarehe ya leo. Jambo la kufuata, alafu mnapoenda kufanya vita, manake baada ya kupana plan, fuatilia mpango wako. Ukifuatilia mpango ulionao, Mungu atatimiza. Mungu akungoe nyumbani, Mungu akungoe kwenye mipango, Mungu anakungoea kwa hatua baada ya kufanya mipango. Asema mtakapofanya vita, Mungu anawatia mikononi mwenu. Mkiona binti mrembo sana, usimuue. Kwa Kiebrania hata kwa Kigiriki, neema, grace, maana yake uzuri wala urembo. Sema neema ni uzuri. Kutafsiri ingine ya mzuri, neema inafunikaka ubaya. Ndio maana Esther ambaye alikuwa haiko mrembo sawa wale wanawake wa India, kwa sababu alikuwa na neema, ubaya wa Esther haukuonekana. Hii mwaka tunaishi, ubaya wako Mungu aifunike hata moya isionekane, faiblesse yako isionekane. Wakisema grace, manake wanasema uzuri wa zaidi. Kwa maana Mungu alitujua hatustahili sisi, akatupa neema ili asituone kwa macho ya sheria, lakini atuone kwa macho ya nini? Ya neema. Hapa maandiko nasema ukikuta mwanamke mzuri sana usimuue, kamata haya, peleka nyumbani. Kwa Kiswahili kingine siwakwaze, manake wanawake ambao watakufa pale kwa ile vita, ndani ya ile vita wanaume watauawa, wazee watauawa, watoto wadogo watauawa, vijana watauawa na wanawake. Ile si mimi, watauawa. Lakini mwanamke wa sura nzuri atapona. Manake beauté ni protection, manake uzuri ni richesse, manake beauté ni relation, beauté ni abondance, beauté. Kama tu Mungu alikuumba mzuri, shukuru. Atakubarriere mwanamke wa sura nzuri akifika, na kulikuwa pale bale majeshi ya chini chini ndio wako natomboka, komanda anatoka kwenye iko anachomoka. Sasa huyu naye iko na makaratasi tangia iko hapa, mbona iko nasema pita uniambilie huko kama uko na makaratasi. Haiko mambo ya makaratasi, haiko mambo ya makaratasi, lakini nini? Sio kama nasema uongo. Kuna mtu anaweza kumwangia mai kwa nyuma na kumwangia uchafu. Sasa unafungula macho unaangalia ni fio kiana. Unatomboka. Jua ninyi bafia hivi mnakuwaka na madharau. Oh pardon, pardon kaka, pardon. Pardon vraiment, pardon. Kisha unamwambia nisha kusamea, nipatie nimero tuonane. Unasahau vile vyote kwa sababu ya nini? Nitafungua kitu hapa na utabarikiwa. Hebu sikia. Lakini pamoja na uzuri, mlete nyumbani kwenu. Jambo la kwanza, nyola nywele yake. Una comprendre kama Mungu yuko na raison. Angelikuwa mwanamke mbaya kisha ukate nywele, atafanana lama, kichwa itakuwa na maproblem. Kwa sababu kwanza sura ilifanya nini? Inakataa. Sasa unanyola. Jambo la pili, kata makucha yake. Jambo la tatu, tosha manguo yake ya utumwa, kisha kuwe mke wako. Akikufurahisha sana utaishi naye, kama akufurahishe hutakaa naye. Nigeuze niseme hivi, manake urembo itampatia ndoa, lakini tabia itachunga. Beauté haiko assurance ya kuikala mariage. Urembo itampatia Ya ndoa, lakini soumission, kushuka itachunga. Hakuna strategia ya kuchunga ndoa, hakuna mafuta ya kupagala, hakuna pesa ya kuchunga ndoa. Kuchunga ndoa tu ni kuobei, ni kutii sauti ya Bwana. Ile buyana yako unashitulana nayo sai ni mchana. Mundoa hamuna makeup kukitanda, ni kuonana tu kisuko na ngoroma sa moto inaisha karibira, watu wanaonana vizuri. Wezi kusema makeup pale, hakuombe makeup pale, kunaomba tabia pale, kunaomba kazi. Niko naeleweka au nisieleweke hapa? Niulize kanisa hivi, huyu binti alikuwa karibu ya kufa, kufa, kufa. Mume anamleta kwake kunyumba, anamuoa, analilia wazazi wake. Katika jibu nzuri ataita huyu mume nani? Jambo la kwanza atamuita Mwokozi, kwa sababu alimtoa kwenye vita. Jambo la pili atamuita Bwana, ya tatu atamuita Baba. Mwokozi kwa nini? Kwa sababu amemtoa kwenye vita. Bwana kwa sababu amemuoa. Baba kwa sababu anamgharamia na anamchukulia. Kama kuna wengine watachezea ndoa, huyu mwanamke hapa hawezi kuichezea ndoa. Atajua nilikuwa nimekufa zamani, lakini kwa ajili ya huyu baba mshosi, kwa ajili ya huyu alinikuta wakati yenye masasi njo ingenimaliza, lakini kwa ajili yake ndipo niko katika ndoa. Hii ilikuwa sheria kwa Israeli, lakini kwetu sisi watu wa neema haiko tena sheria, haiko tena unabii. Ilikuwa inatabiri kwamba kuna kamanda wa vita, kuna jemadari ambaye ni Kristo, atatoka juu mbinguni, atashuka kudunia kupigana na adui yake shetani. Kisha ataona kanisa, mwanamke mrembo, mimi na wewe. Kristo atasema huyu sitamuua, nitamkamata mpaka nimulete nyumbani kwa baba yangu akae kanisani. Me Yesu iko amure, Yesu iko amure, atamu vita iko naangalia. Nani iko nanisikia vizuri hapa? Nitamleta nyumbani mwa baba yangu. Hapa iko mambo ya divorce, ni mambo ya époux na épouse, ni mambo ya kanisa na Yesu peke yake. Nitamleta kanisani. Kanisani atafanya kazi tatu. Ya kwanza nitatosha nywele yake. Ya pili nitatosha makucha yake. Ya tatu nitatosha mavazi yake ya utumwa. Kisha nitaishi naye. Akinifurahisha ataona uzima wa milele. Kama anifurahishe ataona moto wa jehanamu. Kuingia mkanisa haiko assurance ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni kufurahisha Bwana wako kila siku. Ndio maana Yesu haiko tu Bwana, ni Mwokozi. Jambo la kwanza, ametuondoa kwa shamba la mapambano. Kama sida ilikuwaka, kama wizi ilikuwaka, kama laana ilikuwaka, kwenye wengine walikuwa na kufia, akasema wewe hautakufa, nitakuleta nyumbani kwangu kae hapa. Si kwamba unashinda wengine uzuri, uzuri wako ni neema. Sema neema. Tunamuita Mwokozi, tunamuita Bwana na tunamuita Baba yetu uliye. Sema Mwokozi, sema Bwana, sema Baba. Manake Yesu hawezi kuwa baba yako na haiko bwana yako, na hawezi kuwa bwana wako na haiko Mwokozi. Ba fiancé, usioe mwanamke mwenye ukookoa. Mbele ya kuoa hakikisha ameshaokoka. Naeleweka vizuri? Munyumba atakuwa anajua huyu mume haiko tu kawaida, ni Mwokozi. Kisha baada ya wokozi ni Bwana. Kisha Bwana ni Baba. Ukiolewa tu na bwana mwenye ana ubaba ndani yake, hata kuvumilia. Unanisikia vizuri? Mwanamke ambaye anaweza kupenda na hauna fedha ni umoja. Mwanamke ambaye anaweza kupenda hata urudie vendezere ni umoja. Mwanamke ambaye anaweza kupenda wei Atona mtukana ni umoja. Mama yako tu. Bengine bote. Siyo kama mimi nasema uongo. Mama yako tu njo anasemaka kiwerewere ni kia mtu. Hata hana franga mimi naitika. Lakini aba bengine aba kusema mon mari. Subutu. Ndio maana ukioa na hujajipanga sawa sawa utachubuka. Mimi mwanamke anapendaka pesa kunisumbua sumbua. Ni asili ya kila mwanamke wa kusirimuka kupenda pesa. Ni asili. Mwanamke ni materiel. Mwanamke ni wa kutengeneza vizuri. Sasa jamaa, kama wewe hujakuwa na pesa usioe. Maisha yako inakushinda kwanza. Kaa fasi moja, Mungu atakapokubariki, fanya biashara vizuri. Wanawake ni haki yao. Mimi hata nivale hii koti juma mzima sihangaiki. Kwanza wewe ukajue koti nyingi, shati nyingi niko nazo ni za hii rangi, hata 10, hata 50 ya kufanana hivi. Lakini mwanamke anapenda kubadilisha saa zote. Wamuone leo anapiga kwanza hii na anajikaza saa ya kutoa sadaka akiwa mwisho. Wameumbwa hivyo, wametengenezwa hivyo, si kwa mambo ya kujiinua, ni vile walitengenezwa. Sisi hatuna saa ya kuangalia grife ya koti ya mwenza, hatua zake ile. Sisi tu tunafanya biashara kwa kichwa, nitakula nini, nitaishi namna gani, watoto watasoma namna gani. Kwa hiyo ukitaka upendwe, kuwa na mchuzi. Vile vile mwanamke atachunga ndoa kwa tabia, mwanaume utaichunga kwa akili na kwa mchuzi. Hata na wakwaza mimi sitaomba msamaha, kwa hiyo nitaendelesha huduma. Alikuwa katika utumwa ya zambi, tosha yeye pale. Alikuwa katika umaskini. Ni matatizo sana mtu atoke muumaskini kwao tena aolewe katika nini? Hivi alifanya kazi gani? Vijana walio Jehova Nisi, tafuteni pesa. Na mimi nawatangazia pesa tarehe ya leo. Ni maneno ya uongo, watu wanawadanganya. Watu wanasema hata hauna kitu na kupenda gisi huko. Ni maneno ya mujanvier, mungwe mfike mdesembre. Hata Yesu anasema aliye na kitu ataongezewa kingine. Acha kuokoka paka unajisahau. Wanakuambia ufanye kazi ya mikono unajazwa. Fanya Roho amenikataza. Utaiba. Mwingine aliokoka na ujinga mpaka anapasula diploma zake. Anafika munyumba rabro kanta rabra shaka rekanda rabro karaba rabro bro. Oh, sisi tulioacha vyote. Bana achaka vyote zambi, talava vya chake. Petro aliacha vyote lakini Yesu akamoblige wende loa samaki. Nikutaka kumwambia kama ndoani haikubakiaka Petro, loa samaki. Okoka na connaissance bakia hapa. Okoka na français bakia hapa. Okoka na biashara viende kwa nguvu. Ni vizuri sana huko nafanya kazi yako na huko naongea kwa lugha, alafu kuna kia mtu mmoja anakuambia nataka kuzia vitu moja hapa ya $500, tena roho anapanda bro kande rapa nipe 500, unasikia mambo na kwa sawa sawa. Haya, kuanzia saa hizi nakiri baraka ya pesa ikufuate mahali pote ulipo. Niko naambia mtu mmoja, nakiri baraka ya pesa ikufuate mahali pote ulipo. Tunaokoka ndiyo, lakini pesa ni haki yetu. Wewe utajua maana ya hii mafundisho siku utachumbia mke mrembo, alafu unapata mwingine anayempenda na kuzidi pesa, utapata matatizo sana.
Atafika kwabo na binti anaikala, anakukutana na wewe unakaa. Alafu anashindwa ongea na binti, anaambia tu mama yake na binti, mimi naona mwenzangu bado angali naongea na mgeni mwingine. Kwa hiyo nilitaka niwaachie pesa ya matumizi. Anagusa mfuko, anaacha $1,000 ya matumizi. Mama yake na binti ye peki. Anakiambia ule garso, tangia ulikuwa humu. Tangia ulikuwa mwa hii nyumba. Aone kama unasumbua. Kisha anaenda ambia ule fiancé ase, ule haiko kitu yake, ni kiongozi wa kwaya. Biko wanakagua nyimbo. Weka mkono juu, sema Jehova nipe mchuzi. Niko hapa wala siko hapa. Jambo ya kwanza watakata makucha. Sema makucha. Oh. Nataka nifungue fungue. Asikale mundoa na iko na. Oh, ukirudia mkitabu ya Walawi sura 11, Biblia inatuonesha nyama zilizo safi na nyama ambazo haziko safi. Katika nyama zilizo safi kuna nyama za kwato. Kwato mnajua ndio sabu. Katika nyama za kwato tunaona kondoo, tunaona mbuzi, tunaona ng'ombe. Lakini nguruwe iko na kwato lakini haiko safi. Mungu anaitosha. Imbwa haina kwato, iko na nini? Makucha. Pusi makucha. Makako iko na makucha. Sasa Mungu anasema musikule nyama yote yenye haina kwato. Lakini nyama ya kwato mule, lakini nguruwe hata kama iko na kwato, lakini msikule, ni nyama najisi. Oh. Kwa tafsiri nzuri manake nguruwe iko uchafu lakini iko utamu. En fait, haiko safi lakini iko utamu. Haya, ndafungula kitu hapa. Kondoo iko na kwato na nguruwe iko na nini? Iko na kwato. Lakini kondoo iko safi, nguruwe iko uchafu lakini iko utamu. Naona Marko sura 5 kule kumakaburi kwenye Yesu alienda. Kulikuwa vikundi viwili. Kulikuwa kikundi cha kwanza cha manguruwe na kulikuwa kondoo aliyepotea. Wote wako kwenye makaburi. Jambo la ajabu ni kwamba Mungu akakubali mapepo itoke ndani ya kondoo ihamie kwenye nguruwe na nguruwe ipotee. Kwa maana kondoo ni nyama safi. Hata mkanisa muko manguruwe na muko makondoo. Sasa inawezekana huko mna huko nguruwe. Mungu hataitika kondoo ibakie na pepo, itatoka mwee inahamia mwa ile nguruwe. Na niko na annonce tarehe ya leo, kila nguruwe inakusumbuaka, pepo zitoke mwee na zifate maisha yake kule kwenye iko. Aya ya ya ya. Nifungue hii kitu au niachie pale? Kwa maana nyama yenye iko safi iko na kalite tatu. Kalite ya kwanza, nyama yenye iko safi inajua maana ya uchungaji. Kwenye utaona kundi ya ng'ombe, manake berger iko. Kwenye utaona kundi ya makondoo, manake mchungaji iko. Lakini nguruwe haina lazima ya mchungaji. Hata ma restaurant njoo wale wa Kristo wako mkanisa, lakini hawatii maongozi. Nguruwe ziko hapo. Unaombea pesa, mimi naingia kunisi mwalimu, lakini niko tena huku yulu. Hajui maana ya uchungaji. Kalite ya pili ya nyama ya yenye iko safi inakuwake inacheua. Sema kucheua. Ehe. Kucheua ni picha ya meditation. Ulisikia neno la Bwana ukaimeza mpaka ukitoka hapa tena unacheua. Nyama yenye iko safi ana meditaka parole. Na kalite ya tatu, nyama yenye iko safi iko na sabo, iko na kwato. Lijiwe ikiingia mkwato inaanza tembea lupengo, iko na boite juu iambie mchungaji ili jue ikikala hapa kutaoza, nitoshe hii. Manake ni Mkristo mwenye akifanya zambi anajisikia malaleze. Ukimkosea anasikia roho yake inakosa amani mpaka akulombe msamaha, kwa maana ni kondoo yenye iko na nini? Iko na kwato. Ukiona wewe unafanya zambi na unafurahia maisha ya zambi, elewa una chumba kuzimu tayari, umewekewa chumba.
Pale nilijua amen haitakuwa.
Sasa mtakata makucha, manake wasikuwe na makucha, kwa maana kazi ya makucha ni kukulumiza, kutetana, kukulana. Wale Wakristo ambao waliingia mkanisa na wangali wanatetana ni wasenzi ambao hawakukatwa makucha. Tabia ya kwanza ya mshenzi ni kushindwa maisha yake na kuingia maisha ya watu wengine. Mtu akiokoka hana makucha ya kukula wengine.
Mtu anapita anaenda tu ananyotana. Anafaa hivi. Kisha baada ya kilte pale nje mnasalimiana. Hey, unaangara saa anapita unageukia mwingine anasema nchoko. Kama ni nchoko seni yake haiko franga. Ase unanenepa, saa mtu anapita se diabete. Na ni mikoshi kuwa na marafiki wa kusema.
Ni mikoshi na Mungu akutenge na basenzi wenye biko na ile roho ya makucha. Hautakiwe kuwa na makucha, unatakiwa kuwa na nini? Kwato. Unajua kitu kinanibariki ni kwamba nyama ya makucha ikikutanana na mwiba inaweza ingia haraka haraka, lakini kwato sabo ni protection ya ajabu yenye itapata shida ile lile miba itavunjika. Unapokuwa mtu mwenye uko na kwato maisha, hauvunjike moyo wa haraka. Haiko kila kitu kinakuingia, kwa maana kwato ni image ya sulie na sulie ni image ya evangile. Kila mtu yote mwenye iko na kwato ana utayari wa habari njema.
Geukia tu voisin muulize, ushakata makucha? Na aba watu ya kusemana anaanzaka habari na ukumuuliza. Anakia tu kwenye ushasikia hii ma probleme za juzi ya. Et surtout kama bugali iko nasongewa. Ya. Atafanya saa 10 ya ukuelezea mpaka unaelewa tu kwamba makucha. Kutokusema si kukosa vya kusema. Kutokusema ni kukuwa busy na maisha yangu. Vya kusema viko, vya kueleza vipo, lakini najijua tu mimi mwenyewe ni bifu na maisha yangu. Katika kusema sema sana unajipunguzia heshima. Makucha.
Hata ukiingia mkanisa kuna watu wanajifanya sana roho sana. Akiona tuko karibu yake na uko na plant hauna kitambara, deja na kuhukumu. Ile tu kuangalia,
Machukizo. Sasa wewe unafikiri aliona machukizo fasi nyingine, kumbe kukichwa yako wewe. No, Mungu iko na wakati ya kuita kila mtu na utofauti iko. Labda uko mnaziri, sasa haiko kila mtu ndio mnaziri.
Jambo la pili, mtatosha mavazi. Sema mavazi. Selon Bible, mavazi ni matendo ya kale. Kila vazi iko na kwenye naweza enda. Kuko vazi ya harusi, kuko vazi ya kutengeneza gari, kuko vazi ya kushinda nayo. Usifikiri utainuliwa na uko na ile ile vazi. Kuko vazi Yusufu aliuzishiwa nayo, na alipoingia kwa Potifa wakamtosha ile vazi, wakamvika ingine vazi. Akaingia mgereza wakamtosha ile vazi, wakamvika ingine vazi. Lakini alipofika kwa Farao, ile vazi ya gereza hakukuwa nayo tena. Alipata vazi ingine kwa mfalme. Vazi ni symbole ya témoignage. Vazi ni matendo. Kuko matendo yenye ukibakia nayo hautaikalaka na watu wa maana. Kuko mavazi ya mnyumba tu ya Potifa, ukipenda uende kwa ufalme utatosha ili upate ya ufalme. Kuko makaraktere zenye hata ukwe na upako, hata ukwe na nini, kama tu ngali na ile karaktere, maisha yako itabakia pale kwenye iko. Mbegu ikipandiwa muudongo, operation ya kwanza mbegu inafanyaka, inatoshaka vazi.
Sio kama nasema uongo.
Uliza maragi itakwambia. Maragi inatosha kafasi. Lakini saa inaanza ota, kutakuya ingine ngozi ya mpya na marangi rangi ya heshima, na mpaka mnajua ilikuwa mbegu, sasa inageuka tunda. Kwa sababu Yesu ni mbegu, hataenda mkaburi na iko na nguo, watamtosha nguo. Lakini kule kule mkaburi Mungu alishamwandalia. Kila mwa détruire reputation yako abakie nayo. Mungu alishaandaa reputation yako fasi nyingine. Kutosha ngozi ya zamani ni image ya repentance. Jimenye ngozi ya kale ipite na mapya itakuya. Lakini kile kinanibariki ni kwamba mtamunyola nywele. Muisraeli nywele inaongea vitu vitatu. Kitu cha kwanza, nywele maana yake utukufu. Sema utukufu. Wakorinto wa kwanza 11:15, maandiko yanasema hivi: nywele ndefu kichwa ya mwanamke ni utukufu ya mume wake. Kibiblia nywele inakamata fasi ya voile. Aseme ni haya kwa mwanamke anyolee nywele, na ni haya kwa mwanaume awe na nywele ndefu. Kama tuko na manywele nywele ya mtro mkichwa, wewe ukomprendre tu kama uko na pane. Ni haya. Jambo la pili, nywele ilikuwa sawa vile kutimu asili. Walikuwa wanajua mtu kutokana na nywele zamani Israel, wanaweza jua huyu ni wa kabila fulani, nywele gisi anaifanya, huyu ni wa kabila fulani, asili. Na jambo la kufuata, mwanamke kunyolewa Muisraeli hata leo, manake alifisha, wako ndani ya kilio, kisha wanakata nywele, anabakia lupara. Manake calvitie Israel ni synonyme ya deuil wala pleurs, ni kilio au matanga. Mtamunyola nywele manake coutume ya kale ipotee, kisha aanze mpya. Kuokoka ni kuacha kirega, kuokoka ni kuacha kinyabungo, kuokoka ni kuacha kinande, kuokoka ni kuacha kikabila kabila. Hauna besoin ya kujua kabila ya mwenza, hauna ta besoin ya kujua. Kuokoka ni kuacha ya dunia na kuelekea mbinguni. Sa coutume uitoshe mpaka yote ikuwe mpya. Oh, usioe ile jamaa juu ni kabila fulani. Mwambie hatukufunzwa vile. Ukishaona mwanamke unampenda na unajua anaokoka, mambo ya kabila achana nayo. Mimi niko miaka karibuni 16 na mke wangu, sijue kabila yake vizuri. Nakwambia ukweli, kuna mashaka, lakini msimueleze, kwa sababu najua watoto watakaozaliwa watazaliwa na yangu. Mambo mengine ni vigumu, eh? Kwa sababu kuna watu wengine hata wao wenyewe hawajui kabila zao vizuri. Unaambia baba yako nani? Sisi ayuaka wanakuwa kama nefu. En fait, mama yake iko sali alikuwa kama distributeur. Alikuwa mmediana. Sasa haezi yua vizuri baba ni nani wakati yenye Mary alikuwa mediatrice. Ni vitu ya nguvu sana. Lakini yeye unajua mama yake kabila, baba yake pia anajua, lakini kule mbele mbele njo si mimi njo kabila yangu si yue. Kwa sababu mamangu alinizalaka na akakufa. Na mimba ilikuwa ni mamimba zimoa za no programme. Mungu akumbuke mamangu alikufaka juu ya upendo ya kusema ukizala utakufa, lakini tukiopere mtoto atoke wewe uishi. Lakini yeye akasema heri nife, lakini huyu atatumikia Mungu. So unaona kama mimi unaziri wangu umeanzia mtumbu. Kwa hiyo fanya mzao utaona. Mama akafa, mshosi akazaliwa. Nikakumbana na maziba ya piqué. Unajua piqué? Il faut kwe motard. Njoo uiwe ile maziba ya lift.
Sasa kujua mwenye alinizalaka ikakuwa nguvu, kwa sababu walikuwa waitwao ni wengi. Kumbe Mungu wa mbinguni alikuwa na plan kwa maisha yangu. Sijui unanifuata vizuri? Ndio maana hata hapa kanisani mimi siaulizaka mtu kabila yake, kwani hata yangu sina uhakika. Uhakika wa ndani sina. Najua tu kabila yangu moja, kilima yangu moja ni Goligota. Ya kale imepita, yote imekuwa. Bukavu watu wamesumbuka sana, watu wengi kwa ajili ya kabila, watu wengi. Naweza kuwa nafundisha wale wakule wanakia niambia ona kwa wetu. Na mimi nasema nechi. Nikienda upande mwingine huku nao wanasema Edi bwana, basi ni siri. Haiko siri, uko wetu. Na mimi nasema niko wenu. Nikienda fasi ingine, kwa sababu baba ameniweka ni wafasi ingine. Kule kwa wanasemaka Lingala wanatia Kiswahili ya mingi. Lakini nilikumona mpaka nikakuzanga. Sijui kama Edi bwana uko akote gani. Nasema niko wa kwenu. Na Mungu alijua kama nitafaidia mataifa. Sijui naeleweka vizuri hapa. Sasa usikie. Sasa kata tosha asili, nywele yako ya zamani tosha, kutime utoshi. Me kitu nanibariki ni kwamba nywele ni picha ya utukufu, na utukufu ya kwanza haikuwake na nguvu za utukufu ya pili. Ndio maana mtaona Biblia Samson hakumaliza kazi na nywele ya kwanza. Nywele ya kwanza ilikatwa tu, kisha Mungu akaleta nywele ya pili. Na maandiko nasema utukufu wa pili wa nyumba hii itakuwa mkubwa kuliko utukufu ya kwanza. Inawezekana sio ulikuwa yaokoka, ulikuwa na maheshima, bali kuheshimia kwenye ulipita, ukaingia mkanisa, Mungu akakuimilie, akaraze kichwa yako. Kila mtu akaanza sema kenye anataka juu ya maisha yako. Ile etape ya Mungu kukushusha inakuwaka. Wasiwadanganye kama kila kutukaniwa manake huko mtu mbaya. Kuna wakati Mungu ye peke anafungulaka vinywa ya maadui. Kila mtu aseme ke anataka juu yako. Unapita huku unatukaniwa, unapita huku unatukaniwa. Kama huko mchanga unakimbia kanisa, unasema nitakufia hapa sasa. Kumbe Mungu alikunyola, aibu inaonekana. Lakini kile kinanibariki ni kwamba nywele ikinyolewa hautabakia lupala, nywele tu ingine itaota, na heshima ya pili yenye utapata itakuwa mkubwa kuliko ile ya kwanza ya mudunia. Na niko natangazia mtu mmoja tarehe ya leo kwamba deuxième saison ya gloire na kia kwa maisha yako. Nasema hivi, ile saison ya gloire ikikia kwa maisha yako, na mwenye alikutukanaka atakuheshimu. Geukia tu voisin, mwambie voisin, tangia leo sina shida nawe. Mimi naelewa Mungu ndio anakufungula kinywa. Useme mena hii kinywa voisin, ndio Mungu atapitia tena voisin. Utangazi habari ya heshima yangu. Niulize kanisa hivi, entre shetani na Mungu, nani aliimilie Yesu? Msimuogope. Hata baua. Tuishaongea naye juu ya problem. Hata baua. Entre shetani na Mungu, nani aliimilie Yesu? Mungu. Kwani Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Lakini mapenzi ya nani? Ya shetani. Okay, niache Yesu juu hamtaelewa. Entre Mungu na shetani, nani mwalitesa Ayubu? Oh. Mnaogopa? Mungu ndio alitesa Ayubu. Na mimi narudilia mfrançais Dieu ndio mwenye alitesa Ayubu. Shetani wa watu alikuwa nyuma ya Ayubu miaka. Alimgusaka?
Bakafa réunion. Mungu akamwambia gonga. Kurusa ya nani? Mpaka ukisoma Biblia mzuri, bibi yake akamwambia tukana Mungu na ukufe. Mwanamke akasema hivi. Mwanaume akasema kama Mungu alinipatia mazuri na mabaya asinipatie. Nani alimpatia mabaya? Kunipa alinipa na kutwaa. Nani ametwaa? Jina lake
Libarikiwe.
Pourquoi niseme hii langage? Ignore shetani muvita yako. Usimuvumishe muvita yako. Usivumishe balozi maisha yako ya kiroho.
Usivumishe laana. Oh, ngali hivi juu kindoki ya kwe. No, kindoki haizi résister saison ya grâce ku maisha ya mtu. Oh, ngali hivi juu laana ikutokaka bien. Goligota yote imekwisha. Mambo ingine uoneshe Mungu, mwambie wewe ndio unaiua. Mungu akipenda kuchanger maisha yako saa hii, hata lomba mtu conseil. Na mimi nakwambia mbele tuingie mwa Avril, kuna mtu maisha yake itabadilika kwa sababu ni Mungu peke yake. We kila kashida kadogo balozi wananisumbua. Où est ton Dieu?
Mungu anaweza fungula vinywa vya maadui wa kudharau. Nywele hayaota. Nywele hayaota. Lakini nywele inakuya. Niko nasema nywele inakuya. Bali
Tukana sana
Samson juu alikuwa ngali lupara. Lakini sa nywele iliota. Niko na annoncer deuxième gloire. Ungejua impact ya hii kitu ungesema amen zaidi ya pale. Je suis en train d'annoncer à quelqu'un la deuxième gloire.
Sur toute chose que tu feras ici sur la terre, hautakufa na haya yenye uko nayo. Mungu mwenye aliniita mwa hii kazi ataleta deuxième gloire kwako. Na ule ennemi mwenye alikutukanaka angali ataikala siku moja anaishiwa, anasema ni yeye au haiko yeye. Sema deuxième gloire.
Ya mwisho nanibariki ni kwamba mwanamke akinyolewa au mtu akinyolewa maanake iko mkilio. Napatia Salomo sheria. Salomo anasema heri kwenda munyumba ya matanga kuliko nyumba ya sherehe. Manake kanisa haiko nyumba ya sherehe. Kanisa ni nyumba ya matanga. Nyumba ya sherehe ni boîte de nuit, ni salle ya mariage. Lakini ni nyumba ya matanga.
Kanisa
Fasi kwenye unakuya ombolezea, fasi kwenye machozi yako inashukaka, njoo kwenye heshima yako itaonekanaka. Fasi kwenye hauna mwanzo na haionaka hata mtu yuko anaomba, machozi inaanza vui. Mbona sasa? Pourquoi iko nalia? Iko mumatanga. Iko nalia juu ya jamaa yake. Iko nalia juu ya madharau yenye inapitiaka. Meacha nikwambie kitu kimoja. Baada ya ile kulia, nywele itaota.
Na nywele ikiota, pale pale kwenye machozi yako ilitokaka, ndio kwenye heshima yako itakuwaka.
En fait, heshima bailombake, heshima haiko kuikala mbele,
Heshima inakuyaka. Unaweza ikala taku mlango kama uko na heshima, uko na heshima tu. Hawezi imposer mtu akuheshimia. Oh, tu dois me respecter.
Hauna heshima. Kuna watu wanazoea kusema ungejua niko nani ungeniheshimia. Na wewe mjibie kumwambia ungelikuwa nani ningekujua. Est-ce que mnaeleweka vizuri? C'est impossible président Tshisekedi akikwambia ungejua niko, parce que tunajua ni nani. Pana ogopesha watu. Hamuye miaka yangu ndio maana mniheshimi. Ile njoo vya zamani vya mamiaka. Sasa heshima ikie kwa miaka, contraire zarau inakuwa kwa miaka. Banaona miaka yako inakuwa kilo kushinda miaka yako. Watu wanasema huyu atakufa kesho. Oh, droit d'aînesse. Ile ni vitu ya zamani. Dunia leo iko speed sana. Unaweza kuwa uko na 45 ans, mais mtoto wa 22 kuna raisonner juu yako. Sasa acha kuwazia vile. Kuwa na Yesu mroho na mchuzi mfuko na connaissance mkichwa, utaheshimika mahali pote. Heshima haiko ya kulomba. Leo niko mtumishi wenu na mniheshimu yake, tafuta Mungu. Ukiwa na Mungu utaimpose watu heshima.
Mwenzenu niliombea kipofu aliona. Manake tena naweza kufanya wewe ukuwe kipofu pole pole tu na vitu inaendelea pale. Oh, si maandiko nasema tuko na fungulo ya kufunga na ya kufungula. Unafikiri tu ni ya kufunga? Naweza kufungulia vitu hapa na vinaharibika. Banadanganya Petro, Anani na Safira, anaua bibi na anaua bwana le même jour. Soma Biblia yako vizuri. Hakuna kwenye Petro alienda samba. Chef de quartier kukua. Unafikiri amekufika kwa chef? Bilifikaka. Na akauliza alimuona nini? Asa alisema tu. Chef akasema na mimi asinisemea yako bili ni madosia mkanisa, biishie kule kule mkanisa. En fait, là où il y a l'onction, il y a le respect. Usitafute heshima, tumikia Mungu. Maandiko nasema si quelqu'un me sert, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. En fait, heshima haikie mkinywa, inakuwa mkutumika, mkazi. Weka mkono juu, sema Mungu nipe heshima. Alafu ni conclure hivi. Mimi na wewe tuko mateka ya Bwana. Mnajua mateka? Mateka ni mtu mwenye alipashwa kufa, lakini Bwana akamwonea huruma. Sodamu alipika masasi mwenu mote, akakuona akasema no, wewe hautakufa. Niko na ile exemple moja ilinibariki sana. Balipatia general moja mission aende achome village fulani, siyue kama Allemagne, na akafika mwa ile village. Mbele ya kuchoma mugini, asema wakatembea mwa ile mugini magharibi yote, lakini fasi moja alikutana, kulikuwa binti mrembo sana. Akakuya akamwambia, kwenu ni wapi? Nipe consigne. Fia akamwambia kwetu hapa. Akamwambia niisha kupenda, lakini sasa kuna kitu itatokea usiku mwa hii kijiji, sitaki nikwambie itakuwa namna gani. Ndio maana kuna kitu mimi naacha hapa, hii kitu usiongole, itakuwa alama ya kunionesha kwenu ni wapi. Tutachoma fasi yote, lakini hapa kwenu tutapaacha vile. Fia akafikiri ni muza, kumbe kuna alama yenye general aliacha. Zero heure mugini yote ikachomwa, sauf kwabo na ule binti. Wakati wenzako wako nalia, generali akakuya akaambia binti, nikamate mkono, ningichoma kila mtu, lakini wewe mimi napendaka singi kuchoma. Kuya twende kunyumba. Akarudia akasema kila mtu mu mission alikamata pesa, alikamata dhahabu, alikamata kitu, lakini mie kenye niliona ni huyu binti. Na saa hii tuna prepare mariage naye, ndafanya naye mariage, ndamweka maisha yake yote. Ule binti sasa alikuwa anaangalia ule bwana, anaona image ya nchi yake, machozi inatoka. Anasema hauko tu bwana kwangu, uko Mokozi. Hauko tu Mokozi, uko Bwana. Hauko tu Bwana, uko Baba. Kama niko napumua leo ni juu yako. Sione mwingine general mwenye atachoma dunia yote ni Yesu. Lakini alifanya cooperation na weye pamoja na zambi zoliishi miaka na miaka, hangi kuhurumiaka Yesu kama maiti yako iliozaka zamani, kama kaburi yako iliyotaka mayani. Mpaka leo uko unapimiwa sida na wanakwambia hauna hayo. We peke uko unajishakia. Mpaka leo wanakwambia uko nao lakini kufa haukufake. Mpaka leo wenye ulikomalaka nabo biko wanakufa usiku na mchana, wewe uko naishi. Mpaka leo kuna mtu mwenye alionja tu kazambi na akapotea le même jour. Mekumbuka gisi ulifanya maovu ya kila aina, lakini Yesu akasema ndaangamiza wengine wote, wewe sitakuangamiza, ndachoma wengine wote. Ukiona mtu mkanisa iko na abudu, iko na sifu, usiwaze iko na kichaa. Kuna mambo iko na kumbuka. Kuna siku ulilala ukalewa ukaanguka barabara, gari ikakukwepa pembeni, juu mission ya Bwana ilikuwa juu yako. Sasa huyu Yesu mwenye tuko tunaabudu hivi usiku na mchana, tuendelee kumfurahisha ili kwamba asitufukuze. Weka mkono juu, sema Yesu ni Bwana. Eske munayua hivi muko hapa? Kuko mwanamke mwenye anafikisha miaka 50 alijuaka tu mwanaume umoja. Wale wanawake wako 50, 60 aliwaka tu umoja. Na kuko fille mwenye kuna 26 ans alishajua 503 et d'ailleurs anaweza kuambia sibakumbukake.
Tena. Mnanikubalia vipi? Unajua kama kuko mtu mwenye iko hapa, iko na 40 45 lakini hayaonjaka pombe. Hayaonjaka hata kutia simbi. Njoshie. Hayaonjaka hata pombe mkinywa. Sigareti sikuyua, sijue pombe njo kitu gani. Wewe ulikunywa ngapi? Ulizini mara mia ngapi? Uliingia kwa mfumo mara mia ngapi? Lakini Yesu tu, Yesu, Yesu. Kushitiatia kwa watu wenye bamupendi, Yesu. Unamkosea tena na kia anakuambia, nilikuwa naona ungeacha kwanza hivi tena nikutumikishe kesho, kesho yake unifanyizie kazi. Wapi kwa anasema Mungu, mbona sistahili? Ulikosa pa kutumikisha, sasa no, niko na cooperation na wewe, rudia ndakupeleka mbali zaidi. Tupate wapi mfalme kama na huyu? Mwenye iko na arme kumikono lakini anafichika arme ya loi, anaonesha grace mbele. Anasema hata kama niko na uwezo ya kuua lakini sitakuua, nakupa neema ya kurudia mikono yangu. Mtu mmoja mwenye iko hapa, mwenye anajua kwenye Yesu alimtoshaka, aweke makofi kwa ajili ya Yesu. Unajua alishakushindia mara ngapi, alishakupigania mara ngapi, alishakufanyizia vingapi? Leta makofi. Qui peut être amoureux même dans les champs de bataille? Nani mwanaweza kuwa na amour wakati ya vita? Iko muvita. Oh, Yesu. Vita ni konzo konzo, vita ni esprit, vita kenye utaona utapiga, tukipush ti. Wakati ya vita ni kuua. Lakini Yesu mimi namshangaa, biko anamchoma mikuki, biko anamumwangia vinegre, biko anamtukana, kisha mwizi mwana anamwambia usinisahau katika ufalme wako. Mwa ile eta ya colère na douleur, anaambia mwizi usiogope. Leo leo ndakuwa na wewe peponi. Manake mimi nakuwaka tu amoureux, hata nikwe mchamp de bataille. Juku msalaba Golgotha ni champ de bataille. Hata kama niko muangamizi, niko nateseka, lakini upendo wangu haiwezi kuisha. Mungu alikupenda wakati tulipashwa kufa wewe, wakati nyaungi ionekana. Na leo uko natukaniwa jua uolewe na unalia, haujui kama uko na Bwana zaidi ya mabwana. Kama yeye alikuoa, mabwana wa dunia atakupatia tu mwenye atakustahili. Kama yeye alikupenda, hata dunia ikuchukie, uendelee kumwambia asante. Eske nyinyi mnajua kama kuko mtu mwenye chaque semaine iko na daktari wa kuchekia mwili yake? Chaque semaine, every week, the doctor must be there. Hawezi kuwa mbali naye. Hata anasafiri, even to travel to go everywhere, anapaswa safiri na daktari wake. Na daktari anamwambia siku hizi uko hivi, siku hizi uko hivi. Mimi na wewe miaka ngapi hauna daktari? Miaka ngapi hauna mweko unaangalia afya yako? Ukisikia mode tetu unakunywa mai mingi unalala, asubuhi inajiendea yo peke. Ukisikia sekuseku unakunywa mai na uko na ito inakata yo peke. Ulikunywa poison hapa juzi, ukaenda endesha kunyumba poison ikitoka, ulikuwa hujue. Ulitambuka milonge ya kila aina, ukasikia crampe kumigulu, Mungu akakuponya. Kama huwezi kucelebrate Mungu, manake uko na mikoshi juu ya maisha yako. Hauna daktari, hauna yeyote yule, lakini yeye anakuprotect. Je, unajua kama kuna mtu anazunguka na maskari usiku na mchana na alipigwa masasi? Qui est ton garde? Who is your keepers? Nani mwenye anakuchunga wewe? Nani? Unaishi maisha ya wasiwasi. Kila fasi unafika unasagiwa meno, unasingiziwa kila neno ya kila aina, unatembea na maadui na uju wake, lakini mkono ya Jehova iko juu yako tu. Anasema hata mnamchukia kumuua, mtamuua huyu, ataendelea kuishi. Kama isingekuwa Bwana Jehova Nisi, tuseme sasa tuko jinsi tulivyo ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Ndio maana ukikaa fasi moya unasema hauko tu Bwana kwangu, uko Mwokozi. Unaweza rudisha macho nyuma uangalie ile familia yenu ya bavumi, familia ya laana ya mikoshi, familia yenye haina fondement ya Mungu, familia ya kutambikia miungu. Unaweza fungula macho uangalie ule mamloko wako wa mlozi, ule shangazi mwalisumbua watu. Unaweza fungula macho nyuma uangalie gisi ulikuwa msonde msoze attentif. Unaweza angalia siku litagongwa na gari ikapita mbali na wewe, gisi waliingia mkarati wakapiga wengine masasi, wewe ukaponyoka. Unaweza kumbuka siku ulifanya zambi mpaka roho yako ikakosa amani ya ajabu.
Lakini pamoja na ile yote tu Mungu anasema ningali na kazi na wewe, ningali nakupenda zaidi ya kila mtu. Unaweza kumbuka gisi unaishi mtodi jour, haiko capital, haiko franga ku bank, lakini neema tu ya Bwana juu yako. Unaweza kumbuka hata wewe peke zamiri yako inakwambia haustahili, lakini Bwana anakwenda kuambia unastahili, nimekupenda kwa jina lako. Sisi ni mateka. Na ndio maana huu mateka iko obligé kufurahisha Bwana wake. Iko obligé parce que anajua niende kwa nani tena. Mu groupe bavuta bangi Yesu akakuchagula we. Akasema utaniservir. Mu groupe ba malaya batu wenye bana valeur ulizini juu ya 500 francs akakuchagula we. Tena gisi anakuaka ashakupatia mariage na ustahili mariage. Na unafanya fier saa ya adoration na unatukana watumishi ya Mungu na we. Na unasahau kwamba ulikuwa haustahili kesho. Mpendwa, tuko gisi tulivyo leo ni kwa neema ya Mungu peke yake. Ndio maana mkanisa usiingie maisha ya mwenzako, angalia maisha yako. Kwenye Mungu alikutosha ni mbali sana. Nifunge hivi nikuoneshe upendo ya mwisho. Mtaalamu mmoja alisema kila 4 secondes, kila une seconde plutôt, kuna kufaka 4 personnes. 4. Pas 4 nakufa. Pas 4. 10 secondes ni combien? 40. 100 secondes ni combien? Par 10 minutes ni combien? Sasa kuanza mwanzo ya mwaka ulikuwa muliste ya maiti. Yesu akakuya akasema, huyu no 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 no. Huyu angala atanifanyia concert ya heshima, huyu atanifanyia mkutano ya heshima, huyu atasaidia mayatima na wajane. Huyu tosha tosha. Oh hapana, oh Yesu naona huyu yuko na kiburi, aliavorte mimba juzi. Asa no, nisha samee tena ndaanza naye, tumpatie chance ya kuchanger. Sasa mpendwa katika Bwana, bila upendo wa ule Bwana tungelikuwa wapi?
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.